Unaamka asubuhi unategemea utamsikia mwanasheria wa serikali akisema anafanya kila awezalo kuhakikisha haki inapatikana kwa vijana ambao wameuawa kikatili bila makosa yoyote na kuhakikisha familia zao zinaponywa mioyo yao. Na sisi kama Watanzania tunashiriki kwa pamoja kuwaenzi ndugu zetu marehemu. Aidha tutafanya msiba huu uwanja wa Taifa wapi? Ghafla unaamka unamkuta mwanasheria wa serikali yako anasema anamtafuta Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi wa nini? Amehusika kupiga watu risasi. Serikali yangu, najua mmefanya kila mwezalo ndani ya uwezo wenu kuhakikisha mnatawala wa Tanzania ili wasiamke, lakini sasa kila kitu kina mwisho. Huu ni wakati umefika, Watanzania hawataki kutawaliwa, wanatakiwa kuongozwa, wanataka viongozi, sio watawala. Hatutaki watu ambao wanatutawala. Na mnafanya kila mwezalo, mpaka nachapia kila mwezalo kuhakikisha Watanzania tunapata hofu, uoga, tunaogopa kuuliwa ili tu tusizungumze. Lakini nawaambieni hivi, hamwezi. Kwa sababu kuna watu kama Cherry, kuna watu kama wakina Mange, hawezi kunyamaza. These people, they will speak, they will say the truth, ili tu watu wengine waone ni wapi tunakosea. Ndugu zangu wa Tanzania, imefika mwisho bana. Ni kweli tumepoteza ndugu zetu, mambo mengi yametokea, lakini tusikubali damu za ndugu zetu ziende bure. Ni wakati wa sisi kuamka kwenye usingizi mzito ambao tumelala, imetosha. Tunahitaji viongozi na sio watawala. Viongozi, leaders ambao wana utu na utulivu. Nawapenda sana, stay safe. Utakufa, wewe utaishi milele. We all gonna die, my friend. Okay?